Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya leo tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2019 umezindua mkakati kabambe wa kuimarisha uhai wa chama na kukomaza demokrasia mashinani. Uzinduzi huo umefanyika kwa staili yake ambao uliongozwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Solomon Itunda, ambapo kazi ya kwanza ilianza nyumbani kwa mwenyekiti wa chama cha mkoa wa Mbeya na baadaye kwa katibu wa CCM mkoa wa Mbeya. Mkakati huu utakwenda mpaka ngazi za chini kuhakikisha kila kiongozi wa chama anakuwa na bendera nyumbani kwake. Akizungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Solomon Itunda amesema hii ni ishara tosha ya kuhakikisha kwamba inaanza kukomaza demokrasia mashinani na kuachana na tabia ya kushindana na vyama vingine kuweka bendera kwenye milingoti, mara hii iwe ndefu, mara hii iwe fupi.
Tuko hapa kwa ajili ya kazi moja tu ya mkakati wa kuimarisha uhai wa chama chetu na kuimarisha demokrasia mashinani katika mkoa wa Mbeya. Tumekaa tukapanga, lakini sasa tunatekeleza dhamira ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kufanya mageuzi makubwa ndani ya chama chetu, kukirudisha chama chetu kule kilikotoka, kilivyoasisiwa na waasisi wetu, hasa zoezi hili la kuimarisha demokrasia mashinani. Na katika jambo hili tunamuunga mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, pamoja na katibu wetu mkuu Dr. Bashiru Ali Kakurwa. Na katika dhana hii tumedhamiria wana Mbeya kwamba moja ya mambo ambayo yameasisiwa na viongozi wetu walioanzisha chama hiki ni alama za chama, ikiwemo bendera. Lakini jambo hili hapo katikati lilisahaulika. Bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi ina alama ya jembe na nyundo. Nyundo inawakilisha wafanyakazi, jembe inawakilisha wakulima. Hawa ni watu wanyonge. Tunapozungumzia CCM mpya, CCM inaenda kwa watu, CCM inadili na shida za watu, hasa wanyonge. Hii bendera inaakisi haya yanayozungumzwa. Sasa mkakati wetu huu tumeuanza kwa viongozi wa ngazi ya mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Tumeanza kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya. Sasa baada ya muda mfupi tutaenda kwa katibu wa CCM wa mkoa nyumbani kwake. Tutaenda kwa mneki wa mkoa. Tutaenda kwa katibu mwenezi wa mkoa. Baada ya kumaliza kuweka bendera kwenye nyumba za viongozi hawa wa ngazi ya mkoa, tutatoa wiki moja kwa viongozi wote wa ngazi za wilaya zetu zote 6 katika mkoa wa Mbeya. Na sisi kama viongozi wa mkoa tutazitembelea nyumba hizo. Tunahitaji kuona kila nyumba ya kiongozi, katibu, mwenyekiti, mwenezi wa wilaya zina milingoti ya bendera kama hii. Lakini baada ya kumaliza ngazi ya wilaya, tunawaelekeza wilaya zote kusimamia ngazi za kata zetu zote, kuhakikisha kila nyumba ya viongozi wa ngazi ya kata, mwenyekiti wa kata, katibu wa kata na katibu mwenezi wa kata, nyumba zao zinakuwa na bendera. Sambamba na hilo, viongozi wa kata baada ya kukamilisha mchakato huo wawaelekeze viongozi wa matawi yote ya mkoa wa Mbeya, kwa wale viongozi watatu wakubwa kwenye tawi Katibu wa tawi, mwenyekiti wa tawi na katibu mwenezi wa tawi, nyumba zao ziwe na bendera. Baada ya kumaliza kwenye matawi, kamati ya siasa za matawi wawaelekeze mabalozi wote katika mkoa wa Mbeya nyumba zao ziwe na bendera. Na kwa kufanya hivyo, mkoa wa Mbeya tuna wilaya 6, lakini pia mkoa wa Mbeya tuna matawi 1219, lakini hivyo hivyo mkoa wa Mbeya tuna kata 191, lakini tuna mashina 9773. Kwa kufanya hivyo tunatarajia kupandisha bendera zaidi ya 14,001 kwa mkoa mzima. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kuenzi kauli mbiu ya CCM mpya kudili na shida za watu. Lakini la pili, tumefika mahali tunashindana na watu wa Chadema. Watu wa Chadema wanaweka bendera barabarani na sisi tunaweka barabarani kwenye miti. Wakipandisha juu zaidi na sisi tunapandisha juu zaidi, tunatafuta fimbo. Sisi ndio watawala, sisi ndio tuliopewa dhamana na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiongoza serikali. Hatuna sababu ya kupanga mipango yetu barabarani. Tulikuwa tunafanya mambo nje ya utaratibu. Sasa kwa sababu tumedhamiria na tumekubali kwamba sasa tunafanya mageuzi makubwa ndani ya chama chetu katika mkoa wa Mbeya, tumeanza na hili.
Kwa upendo mkubwa ambao wamefanya viongozi wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi kufika katika wilaya yangu ya Mbeya Vijijini. Na hapa tulipo ni nyumba ya mwenyekiti wangu wa mkoa ambaye anaishi katika wilaya yangu. Lakini kwa upendo mkubwa nifurahi sana kama mwenyekiti wa wilaya kuwapokea viongozi wangu wa chama kuanzia katibu wa mkoa pamoja na katibu mwenezi wa mkoa na viongozi alioongozana nao. Na wakaribisheni sana, mjisikie huru na mjisikie nyumbani. Kipekee sisi tumefurahi sana kwa kuwapokea nyinyi kwenye nyumba ya mwenyekiti wetu. Uzinduzi huu, kusimika bendera kwa kiongozi wetu wa mkoa, pia ni alama kubwa. Hata wageni wanapopita wao wanaulizana panani. Mtu akiuliza basi wanasema ni kwa mwenyekiti wa mkoa.
Naomba niseme tu kwamba katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, wewe ni mkazi wetu katika wilaya yetu ya Mbeya mjini, na tushukuru kwamba maelekezo yako uliokuwa umeyatoa kwenye kikao cha viongozi mbalimbali kuanzia shina mpaka ngazi ya wilaya kilichokaa Mbeya Day, ulitoa maelekezo ukasema kwamba tunahitaji kupandisha bendera kwa viongozi kuanzia shina mpaka ngazi ya mkoa kwenye mkoa wako wa Mbeya. Na leo tunashuhudia tukio sasa, pamoja na kwamba uliagiza, lakini kwa ngazi ya mkoa mmeamua mwanze kutoa mfano. Mmetoka kwa mwenyekiti wa chama wa mkoa, sasa tuko kwenye nyumba ya katibu wa chama wa mkoa. Mimi niseme kwa maamuzi ya kuonyesha mfano, naomba tuseme sisi kama viongozi tunakupongezeni sana. Lakini niseme tu kama chama, kwa kupitia kamati ya siasa na kupitia vikao vyetu vya secretariat, maelekezo yako tunayafanyia kazi. Na tulichoamua kukifanya kwa sasa, tumeamua kwanza kutoa maelekezo kwa njia ya vikao. Kamati ya siasa tumeshamaliza. Tulianza jana na kikao cha makatibu wa kata wote na makatibu wa matawi wote. Leo tulikuwa na kikao cha makatibu wenezi wa kata na matawi wote kwa maana ya wilaya yetu. Na kesho tunamalizia wenye viti wa kata na wenye viti wa matawi. Na siku ya Jumamosi tutafanya majumuisho kwa maana ya wenye viti wa kata, wenye viti wa kata, makatibu wa kata na wenezi wa kata. Tutakutana kwa pamoja ili kufanya yale majumuisho ya mambo yote ambayo tumeelekezana.
Lakini lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunashinda chaguzi zijazo kwa takwimu, kwa hesabu, si tu kwa kusema tutashinda hivi hivi. Kwa hiyo ndicho tunachoendelea nacho, na moja ya zoezi ni pamoja na kupandisha bendera.
Na mimi nichukue fursa hii, ndugu katibu wa mkoa, kukushukuru sana kwa kuwa mfano namba moja wa kuonyesha zoezi hili la upandishaji wa bendera. Na kwa kuwa zoezi hili umelianza wewe mwenyekiti, wewe katibu wa mkoa, ameanza mwenyekiti, umepandisha kule, umefuata wewe katibu wa mkoa, na sisi tukuahidi kabisa kama mimi mwenyekiti wa wilaya na wenzangu kamati ya siasa, na sisi tunakwenda kulifanya zoezi hili mpaka ngazi ya shina. Ni viongozi wachache sana wanaotamka jambo na kwenda kulifanya na wao kuwa mifano kati ya jambo lenyewe ambalo wamelitamka. Kwa hiyo sisi tukuahidi kwamba kwa mfano huu na kiongozi katibu wa namna hii ambayo tumekupata na mwenyekiti wa mkoa, kwa mifano hii ya kuonyesha jambo, ya kutamka jambo na mnaenda kulitekeleza moja kwa moja, ni jambo kubwa sana. Sisi tunawaahidi ushirikiano na tunaahidi kulifanya, kulitekeleza jambo hili kuanzia ngazi yangu ya wilaya mpaka shina, na tuko kwenye mkakati wa kuagiza hizo bendera ambazo zitaenda kwenye mashina yote. Kwa hiyo wakati mwingine kututembelea kwenye kata, kwenye mashina, tuna uhakika sana kwamba bendera hizo utazikuta. Na wakati mwingine leo tulikuwa tunazungumza na makatibu, sio mashina tu, viongozi wote, makatibu, wenezi pamoja na wenye viti wote wanatakiwa wawe na bendera majumbani kwao. Kwa notion ile ile ambayo tulikuwa nayo kwamba bendera barabarani hazitatakiwa, tukiziweka bendera majumbani kwetu, sisi wana CCM ni wengi sana, na tutakuwa tunajihakikishia ushindi wa hali ya juu sana kuelekea 2019 uchaguzi mdogo na 2020.
Katibu wa mkoa, tunakushukuru kwanza, tunakupongeza kweli. Sasa tutaacha kuweka bendera mitaani. Sasa bendera mtu hapa akipita atajiuliza pale ni kwa nani. Tumewekea maswali wananchi, tumewekea maswali wale wapinzani wetu, lazima watafute hapa ni kwa nani. Katibu, katika alama utakaokuwa umeacha mkoa wa Mbeya, hii ni alama moja kubwa sana. Tulizoea kushindana na wale wenzetu wanatandaza bendera barabarani, katikati ya barabara, na sisi CCM tunaiga, tunaweka juu zaidi. Sasa kila kiongozi, na imani hata kwenye jumuiya pia utashuka, kila kiongozi wa jumuiya atakuwa na bendera kwenye nyumba yake. Hata kama tunaishi nyumba za kupanga, tutaongea na wenye nyumba na sisi tutundike bendera katika maeneo yetu tunaoishi. CCM oye!
Leo tunafanya zoezi hapa la kusimika bendera nyumbani kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Huu ni utaratibu ambao unaanza leo rasmi katika mkoa wetu. Kwa maana leo tuna bendera kwa mwenyekiti. Tukitoka hapa tunakwenda kwa katibu wa mkoa. Tutaendelea na zoezi hili kwenda kwa mjumbe wa halmashauri kuu, kwa mneki, na baadaye kwa katibu mwenezi wa mkoa. Lakini tutaliendeleza hili zoezi kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya mkoa. Baada ya kulikamilisha katika mkoa, tutashuka katika ngazi ya wilaya. Tutakuja kwako mwenyekiti wa wilaya na katibu wako na viongozi wako wakuu wa wilaya ili kuzishirikiana kuweka bendera katika nyumba zenu. Baada ya hapo na nyinyi mtaendeleza kwa viongozi wenu wengine, na mtalishusha sasa na nyinyi zoezi hilo kwenda kwenye kata kuhakikisha kwamba viongozi wote wa kata wanapata bendera wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuwakabidhi viongozi wa kata, viongozi wa kata watalishusha hilo zoezi kwenda kwenye matawi ili kuhakikisha viongozi wote wa matawi wanasimika bendera katika nyumba zao. Baada ya kutoka kwenye matawi, viongozi wa matawi watarudi kwenda kwenye viongozi wa mashina, kwa mabalozi wote. Kwa maana hiyo kwamba mpango wa sasa hivi wa chama chetu kwa mkoa, tunaachana na utaratibu wa kuweka bendera barabarani. Bendera zote zinatakiwa zikae kwa viongozi ili zikae mahali salama. Na hapo tunataka tumuone sasa mtu akuja kushusha bendera nyumbani kwa kiongozi wetu. Na tunataka tuone kiongozi ambaye atashindwa kutunza bendera ambayo ni alama kuu ya chama chetu.